Katika Bwana, katika mambo ya nini? Ya Bwana. Haleluya! So tunasema maeneo ambayo tunaweza kuonyesha bidii katika Bwana, maisha ya maombi. Soma kitabu ya Wathesalonike wa kwanza 5 mpaka nini 17. Jambo la pili, kusoma neno la Mungu. Uravulebwe ukusoma likhuwa lya wina? Ya Nyasaye. Wiyinie khumakhuwa kokhusoma likhuwa lya Nyasaye kila wakati, nakuambia kwamba neno la Mungu liko na kila kitu unahitaji.
Wathesalonike.
First Thessalonians 5. Haleluya. Uliza jirani, unasoma neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Do you read the word of God? Lakini mtu ako tu pale. Lakini unaposoma, unapokuwa na program ya kusoma neno la Mungu, utaanza kujua mambo ya Mungu na utaweza kusaidika. You need to have a program ya kusoma neno la Mungu at least in a day. Chukua lisali moja ambalo unaweza kusoma neno la Mungu. Urabulebwe. Yeah. Hii wakati yenye unapoteza ukizunguka zunguka tu, wachana nayo. Kaa chini, soma neno la Mungu. Hii wakati yenye unatembea tu kwa maploti ukiongea maneno hapa na pale, chukua hiyo wakati ufanye nini? Usome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anajitoa katika Bwana ni mtu ambaye anahitaji ajitoe nini? Katika neno la Mungu. Rebakho washo nikata indakano uli naye, uko na Biblia? Ano kala nosoma orio lyatsana na hata Biblia una. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unashughulika kununua vitu zingine, hata uko na nyama unanunua nyama, unanunua vitu unakula, na neno la Mungu.